Tabitha, karibu tena kwa mara nyingine. Naona umerejea Wadada Center.
Mm. Ndio.
Wewe juzi juzi tu tulikuwa na content hapa kumaliza mkataba kama smart dada, eh?
Ndio.
Ulikuwa unalipwa 200,000.
Ndio.
Ulikuwa umepangiwa kazi wapi? Nikumbushe.
Hapa hapa Dar.
Hapa hapa Dar.
Ndio.
Ukamaliza, ukaja hapa nakwambia umependeza, bado umependeza, hujaenda kujichuja chuja huko mtaani. Bado uko vizuri. Ehe, uniambie umerudi chap kwa haraka maana hujapoteza muda. Ehe, malengo yako ya safari hii? Umerudi kwenye smart mpya, maana smart za zamani kwa wadada waliofanya vizuri wanapata promotion. I'm sure sasa hivi unaenda kwenye smart za 300,000. Ulikuwa za 200,000, si ndio?
Ndio.
Ehe, nini kilichokufanya urudi? Umekuja kwa malengo gani?
Nilisema narudi kwa sababu ndio.
Ulisema unarudi eh? Hivi ulisema unarudi?
Ndio.
Nimesahau, si unajua naongea na wadada wengi. Okay, kwa hiyo umetimiza ahadi yako ya kurudi.
Ndio.
Ilikuwa hujakamilisha malengo yako?
Ndio.
Okay, malengo ni yapi?
Nilisema nataka nirejee chuo. Nirudi chuo.
Urudi chuo.
Ndio.
Kwa hiyo unachotafuta ni ada.
Ndio.
Au chuo gani unataka kwenda kusoma nini?
Ndio, ada. Radiology.
Hiyo ndio ipi hiyo? Ndio ile ulisema mambo ya pharmacy, mambo ya nini? Ilikuwa ni mambo gani? Mambo yanayohusiana na madawa hospitali?
Eh, hapana.
Ah, ya kwako ilikuwa ni ipi?
Mionzi, yani zile cooperate zile mashine za mionzi.
Si ndio za hospitali?
CT scan. Ndio. Lakini umesema pharmacy, sio pharmacy.
Ah, sorry. Si idea kidogo nimekumbuka kwa mbali, lakini ni around ya hospitali, si ndio?
Ndio.
Lakini zile mashine za mionzi.
Ndio.
Safi kabisa. Okay, kwa hiyo unatafuta shilingi ngapi?
Ah, yani kwa sababu ni diploma kutoka mwaka wa kwanza hadi wa tatu ni kama milioni 7.
Ni kama milioni 7.
Ndio.
Wow. Wow. Sasa ukifanya kazi miaka miwili ukiwa, yani inabidi ufungue account, fixed account.
Niko nayo tayari.
Uko nayo tayari eh?
Ndio.
Wow. Powerful. Ehe, kwa hiyo sasa hivi unaenda kuongeza mkataba mmoja miwili?
Mmoja, sitasaini mmoja kwanza.
Mmoja kwanza.
Ndio.
Ah, yani nataka kuona malengo yako ya muda mrefu. Yaani hiyo milioni 7 utaipata kwa muda gani? Kwenye mkataba huu mmoja unaongeza au utabidi ufanye kama
Huu mkataba mmoja utanipa kama milioni 3,600,000 jumla.
jumla? Na zile ulizopata kwenye smart ya nani zishaisha?
Zipo kwenye fixed.
Zipo bado, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu wakati unaenda kusoma kwa hiyo miaka 3, kumbuka utatakiwa uwe na hela ya ziada ukiachilia mbali ada, si ndio?
Ndio.
Utakuwa na hela zako za matumizi, we ni mtoto wa kike, huwezi kwenda kudanga mtaani. Otherwise usipokuwa na akiba yako ndo mambo ya kwenda kutafuta sponsor. Watoto wa vyuo hivyo wana maisha yao walio wengi.
Ya, yani ndio, kwa sababu hicho kiasi nilichonacho nikijumuisha na hiki hapa itakuwa kama milioni 5. Kwa hiyo nakuwa nimesogea sogea.
Utakuwa umesogea sana, sio umesogea sogea. Kwa hiyo kwa vyovyote hapa inabidi upige miaka yako miwili kwenye kazi hii. Utatoka una hela yako ya kutosha ya kwenda kusoma. Lakini pia kingine ambacho nashauri wa dada kwamba ukishaingia mtaani kama hivi, ukianza shughuli za kazi kama hizi, unaweza ukaanza kufanya biashara, alafu wakati unafanya biashara unasoma kama mimi sasa hivi ninavyofanya. Mimi nasoma, lakini kwa sababu biashara ninayo, kwa hiyo sistaki staki, si unaelewa? Kwa hiyo wewe unaweza wakati unaendelea na kazi ukafikiria kuanzisha biashara ambayo itakuwa inazalisha pesa wakati uko shule. Kwa hiyo unakaa zako kwenye biashara, unaendelea kusoma, huku biashara nayo inaendelea. Kuliko kustop kabisa, unatoka kwenye hizi kazi, unaenda shule, unarudi tena mtaani. Kwa hiyo kwa mimi naona ukiwaza vizuri, kwa sababu asset yetu kubwa ni akili aliyotupa Mungu. Kusoma kupo, unaweza kusoma muda wowote, lakini tengeneza mazingira ambayo wakati unasoma hautaingia kwenye majanga mengine. Ikiwepo ya mtoto wa kike, unapokuwa huna kipato, umelipa hela yote ada, unaweza kujikuta kama nilivyosema unadanga. Wasichana wengi wanajikuta wako kwenye situation kama hizo. Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kutengeneza mazingira bora zaidi, ukawa una biashara na unasoma. Mmenipata?
Ndio.
Hilo ni wazo. Mawazo haya nayauza gari kweli kweli. Nayauza gari. Mmesikia nafanya consultation eh? Ukija nikushauri hivi ni 500,000 unanilipa. Kwa sababu ni masomo ambayo hujafundishwa darasani.
Wangekuwa mafundisho darasani si wangekuwa wanaendelea. Kwa nini tuna watu wanasema hakuna kazi, hakuna kazi? Kwa sababu hawakupewa mwongozo mzuri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukitaka kuja kufanya consultation kwangu ni 500,000, sipepesi macho na sio lazima. Nyie mmepata bahati kwa sababu niko hapa na wahudumia kwenye huu mradi. Yaani hizo ni mnafaidika sana. Lakini ukija kama umekuja kwenye ushauri, lazima ulipe. Kwa hiyo nayo washauri yazingatieni kwa sababu nayauza gari. Nataka watu ambao wanalipia muda wangu. Na nyie ndo maana kwenye mambo ya mikataba mimi ni mkali sana kwa sababu sipotezi muda. Sio ukaona hapa jamani tunapata ajira bure, kila kitu bure, lakini lazima tufate taratibu tulizoziweka. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Haya, kwa hiyo Tabitha karibu tena. Mimi nakutakia kila laheri, fursa ndio hii kubwa sana. Shukuru Mungu amekupa neema ya kuona opportunity. Kuna wengine wako huko, Yesu alisema wanaona lakini wanatazama lakini hawaoni. Mtu hana kazi, hana biashara, yuko mtaani na ana uwezo wa kuja kufanya hizi kazi. Ndio? Wewe umeshafanya kazi, umeonja, umeona hela, umepata hela na sasa hivi umerudi. Kwa hiyo ni neema Mungu akikupa pia macho ya rohoni ya kuziona fursa. Sawa. Ni neema kwa kweli. Kwa hiyo nakupongeza kwa hilo. Karibu. Na uzuri ni kupongeze, hatukupata malalamiko yoyote. Malalamiko yoyote. Moja ya kitu kikubwa ambacho mradi wetu tunapata nacho shida ni ile pia unapokwenda kwenye nyumba ya mtu mnaanza kutofautiana na bosi, sio rahisi kutimiza malengo. Wewe ulifanya kazi zako vizuri ukamaliza mkataba, sasa hivi unarudi tena, big up sana. Hongera kwa hilo. Sio niseme ni wewe una tabia nzuri, ni wewe unajitambua pamoja, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Ndiyo.
Lakini kwa nini wewe umeweza, kuna wenzako huku wameshindwa? Haya, tutawasikia nao kilichowashinda kitu gani. Lakini nakupongeza, hongera sana.
Asante.
Haya.